Ya kupata point 6 katika mechi mbili za kanda ya kaskazini, timu imerejea Dar es Salaam Jumatatu na kwa mapumziko ya Jumatatu na Jumanne. Kesho Jumatano timu itarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mbao FC. Mchezo huu utachezwa katika jiji la Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba siku ya Jumamosi tarehe 29. Kwa siku ya tarehe 29, kwa maana kwamba ulikuwa uchezwe Dar es Salaam, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa na matumizi mengine. Kwa hiyo sisi kama wenyeji wa mchezo Young Africans tumeona twende jijini Mwanza tukakutane pia na wanachama wetu wa Mwanza. Hawajawahi kuwaona kina Khalid Aucho, kina nani, wanawaona kwenye TV kina Fiston Mayele. Kwa nafasi yao sasa tumeona wakawaone katika mchezo huu mkubwa ambao sisi kama Young Africans tuna jukumu la kushinda ili tuweze kusonga mbele. Pamoja na zoezi la mechi hiyo kubwa na umuhimu wake, pia tukafanye zoezi la usajili wa wanachama kama ambavyo tumefanya katika mikoa ya Tanga na Arusha. Kwa watu wa Mwanza na vitongoji vyake, kwa maana viongozi wa matawi, wale watu wa Ukerewe ambao tumekuwa tukiwasiliana nao na watu wa Shinyanga, tukutane Mwanza sasa kwa ajili ya kufanya zoezi la usajili wa wanachama. Kwa hiyo viongozi kama wana zile form, maana yake tutakutana pale Mwanza, tutafanya zoezi hilo, na baada ya mchezo huo timu itarejea kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili ya kumalizia ligi, raundi ya kwanza ya ligi ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City na Mtibwa Sugar. Mikoa ambayo ligi inachezwa tunafanya hamasa kwa sababu inaonekana ndio tunakwenda, lakini ukweli ni kwamba tutafika kwenye mikoa yote. Mikoa yote, hata kama ligi haichezwi tutakwenda huko. Kama hatutakwenda na timu, lakini lazima uongozi utakwenda huko, lazima wataalamu wetu watafika huko. Imekuwa ni rahisi kwa sababu tumeona ligi inachezwa, timu inakuwepo na sisi tuna na ile zoezi la activation linafanyika, inakuwa rahisi zaidi. Lakini mkakati wa kufika kwenye mikoa yote ambako hata ligi haichezwi tutakwenda, na tunajaribu kuangalia ratiba ili katika mikoa ambayo ligi haichezwi tupeleke timu pia tukacheze michezo ya kirafiki. Kama ile mikoa ya Mtwara, Singida, Tabora, yani tumeona huko kote, Kigoma, kote huko tunajaribu kuangalia ratiba kadri itakavyoruhusu. Timu ya usajili wa wanachama itafika, lakini pia timu ya mpira itafika kwa ajili ya kucheza mechi za kirafiki. Kwa hiyo kote huku tutawafikia wanachama wetu kwa namna moja au nyingine. Na kama timu haitafika kwa maana ya timu kwa ajili ya ratiba zimetubana, lakini tutahakikisha kwamba timu ya usajili inafika kwa ajili ya kusajili wanachama wa klabu ya Yanga.